Nitasema kwa ufupi sana, najua ni taarifa ambayo sio ngeni. Feisal ni mchezaji wetu, alisign mkataba unaompelekea kuwa na club mpaka tarehe 30 Mei 2024. Nafikiri leo tuko 2023. Kwa hiyo kuna 23 mpaka mwisho wa msimu, halafu kuna 23 24. Kwa hiyo hesabu za haraka haraka ni mwaka mmoja na nusu umebaki, sio? Half of this season and full of next season. Kwa ni mchezaji wetu na makubaliano halali ambayo yeye mwenyewe anayakiri, na mapato yake ambayo unajua mkataba una consideration. Na sign mkataba muda huu, consideration hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo viko vitu pale ambavyo kwenye consideration na mkataba ule viko, na klabu ya Young Africans imevitimiza vyote. Nikisema vyote kwa maana ya sisi kwenye football huku kuna kitu kinaitwa sign on fee, gharama ya usajili tumeshamlipa 100%. Kuna mshahara ambao pia analipwa on monthly basis 100%, na mchezaji as a professional footballer anahitaji kucheza mpira. Kwa hiyo pia Feisal nafikiri mnamuona mpira unachezwa hadharani, anapata pia nafasi ya kucheza. Kwa hiyo contract ipo na consideration pia ipo. Kwa hiyo hakuna element yoyote ya uvunjifu wa kimkataba. Lakini baadaye mchezaji aliintend kuvunja mkataba na akaleta barua kwetu na sisi tukamjibu. Baada ya hapo sakata lile tukalipeleka, kuna kitu kinaitwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, ambayo kamati hiyo ni kamati huru iliyokuwa chini ya TFF. Tukapeleka shauri letu pale kwa ajili ya kulipatia ufumbuzi. Nikisema sheria na hadhi za wachezaji, maanake hadhi za wachezaji ndio status yenyewe. Whether you have a contract or you don't have a contract, anayeweza kwenye mamlaka anaweza kusema wewe huna mkataba na Yanga, wewe huna mkataba na Yanga, ni kamati hiyo. Kwa hiyo tukalipeleka ile shauri pale na kusema kwamba sasa tunaomba mtupe tafsiri. Mchezaji wetu anataka kuvunja mkataba na sisi tuna mkataba huu, tupeni tafsiri. Kwa hiyo kamati ikatuita, ikamwita na Feisal, kakaa, wakafanya majadiliano na mazungumzo, na kamati ikaja forward ikasema kulingana na baada ya kusikiza pande zote mbili, wameona intention ya Feisal kuvunja mkataba haijakidhi vigezo, na kwa maana hiyo imemwamuru Feisal kurudi kwenda kutekeleza mkataba wake. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tukawa kama club tumepokea yale hiyo ruling na kushare na mchezaji na tukamuomba sasa aripoti kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake. Mpaka hivi tunavyozungumza hajaripoti, na taratibu za kawaida sisi kama club utekelezaji wetu tunaendelea kutekeleza majukumu yetu ya kuendelea kumkumbusha anatakiwa arudi kwenye majukumu yake na kulipa pia stahiki zake katika kipindi chote hiki ambacho pia hayupo.
Kwa hiyo mnaendelea kumlipa mshahara.
Katika hali ya kawaida yes, haki yake inabaki kwa pale. Lakini baada ya hapo mchezaji akaomba kufanya review. Na review ni kwamba baada ya hukumu kutoka unayo nafasi ya kufanya review. Nikisema review sijui Kiswahili unasemaje?
Kurudia
Mafanya mapitio, something like that, si ndio?
Mapitio.
marejeo.
Marejeo. Kwa hiyo na marejeo yanafanyika pia kwenye mamlaka za federation yetu. Kwa hiyo mchezaji amefanya hiyo review, na actually review ilipangwa kuwa tarehe 27, na kwa bahati mbaya sisi timu yetu inacheza tarehe 26 Mali. Kwa hiyo tuliwaandikia federation tukasema uongozi utakuwa nje, kwa hiyo tunaomba tupangiwe tarehe nyingine. Hatujajibiwa bado, lakini hopefully tutajibiwa, na ni kesi ambayo inafahamika kwamba management itakuwa Mali, Bamako, tunacheza tarehe 26, flight yetu tunatoka tarehe 27, tunafika tarehe 28. Kwa maana hiyo hatuwezi kuwepo hapa tarehe 27. Naamini federation na kamati yake italitazama vizuri na kutupangia tarehe ambayo ni convenient kwetu.
Kwa hiyo nyinyi bado, sorry pija tuendelee hapo, na maswali mengi. Bado mnamhitaji Feisal, yani kwa maana ya management inamhitaji Feisal au kwa sababu mkataba wake haujamalizika? Kwa maana kwa sababu ukiangalia hilo sakata jinsi lilivyo, unajaribu kufikiri hata kama atarejea maisha yake yatakuwaje pale klabuni, yeye na wachezaji wenzake, lakini pia management kutokana na hayo yote ambayo yametokea.
Unajua hapo kuna mambo mawili, kuna issue personal na kuna issue za taasisi. Mkataba ni issue ya taasisi, haihusiani na personal feelings zangu mimi kama rais au kama kiongozi yote mwingine. Kwa hiyo matakwa ya kimkataba yanamhitaji Feisal awepo pale, whether mimi namtaka au simtaki. It has nothing to do with personal. Hii ni swala la kimkataba. It's a professional thing, it's a professional engagement kati ya mchezaji na club.
Feisal ana mkataba, anapaswa kurudi. And that is the position of the club. Lakini la pili, inapokuja issue ya personal, sisi viongozi ni wazazi. Hawa wachezaji mnaona kila siku wako pale, sio kwamba hawatukosei, wanatukosea kila siku. Lakini kama mzazi you absorb hivyo vitu vile ambavyo vinahitaji kuelekezwa, unakaa naye, unamuelekeza, mnakwenda mbele. Kwa hiyo sisi Feisal ni mchezaji wetu, ni kijana wetu. Swala hili linaloendelea, kuna watu wanaweza kuwa wanaongeza chumvi nyingi huko kwenye mitandao na nini. Sisi kwetu hicho kitu sio muhimu. We have an engagement, a professional engagement na mchezaji mpaka 2024. Ni mchezaji wetu, ataendelea kuwa mchezaji wetu kwa mazingira yote. Na hizi situation ambazo zimetokea, sisi kama viongozi tuna play part pia kama wazazi. Tutampokea atakapokuja kwa mikono miwili, tutampa support 100% atekeleze majukumu yake.
Ushawishiki kuona kwamba ilikuwa ni njama tu za baadhi ya wabaya wa klabu ya soka ya Yanga kumrubuni Feisal, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, analipwa mshahara kwa wakati, anapata bonus kama ilivyo kwa wengine, kwamba abruptly tu, yani all of the sudden, kwamba mtu anabadilika anasema hana mapenzi na Yanga, kwamba ule kutokuwa na mapenzi na Yanga kwa kipindi kifupi sana ni yeye binafsi au unaona kabisa kwamba alishawishika na watu kwa ajili ya kuwavuruga Yanga? Lakini kama itoshi, swali la pili, baada tu ya sakata lile, kuna waraka ulikuwa unatembea katika mitandao ya kijamii, nyinyi mkiiomba klabu ya Azam baadhi ya wachezaji wake kwa kufuata utaratibu, ilikuwa ni kuwafundisha Azam, kama ni kweli waraka ulitoka kwenu, ilikuwa ni kuwafundisha Azam kwamba utaratibu unatakiwa uwe 1 2 3, au ilikuwa kama kukomoa? Maswali yangu ni hayo mawili kwa sasa.
Haya maswali yako very tricky na niseme tu umegusa sehemu ambayo ni muhimu sana sana. Kama kuna kitu ambacho hili sakata watu wanahitaji kujifunza ni hiki kipande ambacho cha swali lako la kwanza. Kama narudi hapo hapo, kama kutakuwa kuna jambo la hovyo limeshawahi kufanyika, ni kitendo cha mtu kumlaghai mchezaji au kumlaghai Feisal. Kama kuna kitu kama hicho kimefanyika, ni katika vitu vya hovyo vimeshawahi kutokea kwenye mpira wa nchi hii. Kitendo hao wachezaji ni binadamu, na binadamu yote ana matamanio yake, anataka kutoka hapa awe aishi gorofani, aishi nyumba apartment ambayo iko beach, apate gari nzuri. Ni binadamu yoyote anatamani kutoka mahali alipo na akasogea mbele. Ikatokea mtu akamlaghai yule mtu kwa kumwonyesha kwamba hapa ulipo mimi naweza kukusogeza mbele zaidi, lakini kwa kupitia mlango wa nyuma. Hicho ni kitu kibaya sana, na hiyo ni dhambi ambayo kwa kweli tunaitakiwa tuipige vita kweli kweli. Imagine, umesema kitu kizuri, mchezaji ana mkataba, mchezaji analipwa stahiki zake kulingana na mkataba on time, mchezaji anapata nafasi ya kucheza, ana kipaji chake kinazidi kukua. Feisal alivyokuja na sasa alipo sio yule Feisal alikuja. There's a lot of improvement, growth kubwa sana. Na hii haitokani tu na kipaji peke yake, inatokana na kipaji, inatokana na mazingira, inatokana na training facility, inatokana na a lot of things. Sisi tunawalipa wakina Nabi kumfundisha nani? Engineer. Unabi tunamlipa profesa kwa ajili ya nani?
Wachezaji
Si ndivyo? There's a lot of investment inafanyika. Why are we paying Avic ile setup pale? Kwa ajili ya wachezaji. Why are we engaging afisa habari na nani? Kwa ajili ya kukuza brand za wachezaji. Kuna investment kubwa sana inafanyika nyuma yao, mpaka wana ile growth yao unaiona. Kuna investment kubwa sana ukiachilia mbali kipaji. Na sisi tuna consideration na hao watu, lakini inapofika mahali mtu akaisoma hiyo position, sababu bana, tupa wewe pale Clouds unalipwa kiasi hiki, eh? Mimi nitakifanya mara tatu ya hicho. Unakaa Mikocheni nitakupeleka Masaki, unaendesha Harrier nitakuletea Vogue. Kaka, haujawasaliti Clouds
asubuhi mapema
asubuhi mapema. Sasa katika hali kama hiyo ikatokea mtu anafanya hivyo ndani ya mkataba, hatukatai, kuna taratibu zinaweza kufanyika improvement, ukatoka hapo ukaenda sehemu nyingine, lakini kwa kufuata taratibu. Lakini mtu anapita nyuma ya pazia na mlaghai huyo mtu, hakuna binadamu anaweza kuwepa huo mtego. Mimi simlaumu kama Feisal atakuwa amelaghaiwa, simlaumu Feisal kabisa.
inahitaji fikra na mawazo makubwa Sana kufikiri mambo mengi.
Kuweza kujizuia katika hivyo vitu.
Yeah.
Na hiki kitu kama kuna mtu anakifanya, huyo mtu anatakiwa apigwe vita. Kama kuna mtu anakifanya, anatakiwa apigwe. Huyo ni adui wa maendeleo ya huyo mchezaji na maendeleo ya mpira kwa ujumla. Football imefunguliwa milango sahihi kabisa ya transfer. Swali lako la pili sasa. Utaratibu ukoje unapomhitaji mchezaji mwenye contract? You send an official request kwenye club. Sisi tunamhitaji mchezaji huyu, sio mmoja, hata 10 ukitaka. You can just do that. It's a professional engagement ambayo watu wamekaa chini wameifikiria kwamba ukitaka kumhamisha mchezaji mmoja kwenda timu nyingine, these are the channels. Inawezekana ikawa ni funzo kuwafundisha watu ambao hawajui taratibu za kufanya transfer zinafanyikaje, na kwa mtu mwenye akili manake ile ni somo kwake la kwamba utaratibu wa transfer kwa mchezaji mwenye mkataba unakuwaga vipi. Sijui kama inahusiana na swali lako au vipi.
Kwa hiyo ule waraka wa kina Kamiko ulikuwa ni wa kweli kweli au watu tu walitengeneza kuwafundisha?
No, sisi yes, it's an official request.
Mlifanya kweli?
It's an official request. Tumewaandikia, wametujibu Azam. Sisi na Azam ni partners. Hatuna uadui wowote.
Na ni kweli mnawahitaji au mlikuwa mnawahitaji kwa kipindi kile?
Tukitaka mchezaji tulikuwa tunawahitaji. Tulikuwa tunawahitaji. Unajua football ni dynamic. Leo unaweza kumhitaji. Nani alikuwa anajua kama Yanga inaweza kumhitaji Metacha?
Yeah, kweli.
Hakuna, si ndivyo? Mshery ameumia, you need a backup goalkeeper, unahitaji. Kwa hata sisi kwa wakati ule Kipre na Akaminko tulikuwa tunaona hapa labda tuna mapungufu kwenye wings na nini, hawa wanaweza kutusaidia, tukaandika. It's a professional engagement, sio?
Mimi nadhani kwa